Akamwambia Shem, nasikia unataka kurudiana na mke wako.
Mm.
Shemu, ninakuonya usije ukarudiana na Joy hata kidogo.
Mm. Mm.
Naambiwa sasa na wifi yangu hapo, nasimuliwa tukio.
Okay, sawa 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 sawa.
Usije ukarudiana na Joy hata kidogo.
Mm.
Aliyekuwa mume wangu akamuuliza kwa sababu gani?
Yeah.
Akamwambia Joyce ametembea kwa waganga kakuloga mno mpaka akili imerudi.
Okay. Okay.
Na mimi ndio nilikuwa mtumwaji, naleta dawa hapa nyumbani.
Okay.
Na hizi hapa dawa nyingine alikuwa amenipa nije nikuwekee. Na tunasikia hayupo kaenda Sengerema kwenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninakuomba Shemu, usikubali kurudiana naye. Lengo la Joyce hana nia nzuri na wewe. Lengo lake ni kwamba akisharudi hapa akupoteze.
Mhm. Okay, sawa.
Kwa hiyo ninakusihi. Nasikia yule mama analia machozi, shemeji nakuonea huruma sana.
Wakati anaongea naye pale na ameshika dawa,
Kamuonyesha na dawa, sio alizitoa wapi, anajua mwenyewe.
mabingwa wa kuvunja ndoa za watu na mahusiano. Kuna watu wajasiri.
Yaani huwezi kuamini kaka Dasta, niliona kama kapicha ka Nigeria vile.
Okay.
Kwa lile tukio nikasema kuna watu majasiri duniani.
Yeah.
Kwa hiyo pale pale mume wangu akaamini, akasema kweli.
Mm.
Alafu sasa ukichukua na ile nyuma kule kwamba yule rafiki yangu alimwelekeza kuna dawa ziko sehemu fulani, akaenda akazishika mule chumba cha msichana.
Yeah. Mpaka akaja akaona pia.
Na huyu alivyoenda kumwambia, kwa hiyo kweli akaamini, labda akasema kweli hii sio akili yangu.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Basi pale pale
Mm.
akamwambia sawa, nimesikia. Sasa wifi yangu alishia kuniambia hivyo, sijui kiliendelea nini huko mbele.
Yeah.
Kwa hiyo akamuonyesha yule dada akilia. Sasa wifi ndo akaniambia, wewe ulimtuma rafiki yako, ndo mlikuwa mnashirikiana, ndo rafiki yako kaenda kukumbua kwa kaka.
Mm. Okay, sawa.
Nikamwambia wifi,
Mm.
mimi.
Mhm.
Na wakati huo sasa ile tukio linatokea kaka Dasta, nilikuwa nimeokoka ile kwa kumaanisha.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Na wakati huo ni kitendo tu kile cha kuingia kwenye maombi, kuomba, kumwombea mume wangu na nini na nini. Kwa sababu after hapo nilihisi kama ni mtu nilikuwa nimefungwa.
Mm.
Kwa sababu nilipotoka pale sikutaka kuonana naye, sikumtaka, yani sikuwa namkumbuka kwa chochote.
Okay. Okay.
Lakini baada ya kuendelea na maombi sana, ni kama ufahamu ulifunguka.
Okay, sawa.
Nikaanza kusema hivi, nilifanya kitu gani? Kwa nini niliondoka?
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa katika ile kuendelea na maombi ni kama vile labda nilimuombea mume wangu akawa sawa.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm. Mhm.
Basi kwa hiyo pale pale,
Mm.
kwa sababu tena nilikuwa nishakuwa na roho ya ujasiri, sikulia wala sifanyaje, nikamwambia wifi, mimi nilimtuma mtu nani, yukoje?
Mm.
Nikamwambia mimi mbona sina marafiki, marafiki wanao ni labda wa kanisani.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Basi pale pale nikamwita yule rafiki yangu, nikamwambia mama fulani, hebu njoo.
Mm.
Nikamwambia wifi, hebu msimulie. Wifi akamsimulia. Yule rafiki yangu akacheka, akamwambia wifi, sikiliza.
Mm.
Mimi sina haja ya kuendelea kudiscuss hiki kitu.
Mm.
Mimi nafikiri nyinyi kama nyinyi familia ya mume wake Joy mlikiamini.
Okay.
Na yeye mume wake Joy alikiamini. Na ndio maana tumekuja mpaka huku kijijini kimetokea kilichotokea.
Mm.
Kwa mimi sioni haja ya kujitetea.
Yeah.
Sioni haja ya kuongea sana.
Mm.
Hata kujitetea isaidii kitu.
Yeah.
Imeshatokea, imeshatokea.
Okay.
Tumeshaonekana kwamba sisi tumefanya ushirikina ili Joy arudiane na mume wake.
Yeah.
Imetokea, imetokea.
Yeah.
Yule rafiki yangu akasema mimi naamini Mungu mwenyewe anajua.
Mm.
Kama Joy alienda kwa mganga, Mungu anaona. Na kama Joy yuko kwa Mungu, Mungu anaona. Hatuna haja ya kujitetea.
Okay. Yeah.
Basi yule rafiki yangu akanishika mkono akaniambia, Joy njoo pembeni. Akamwambia hivi, hatuna haja ya kuendelea kuongelea hili swala, tuongee mambo mengine.
Yeah.
Mungu bariki, tumaliza kuongea, aisi ikaja, si tukaingia tukamwacha wifi kasimama pale.
Mm.
Basi tukaondoka.
Mm.
Tumeingia nyumbani kama kwenye saa 4 hivi
Mm.
usiku. Yule dada akaenda kwake na mimi nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani mamangu akaniona na lile begi ya mamangu mdogo.
Mm.
Vipi?
Mm.
Kwa kweli nilipofika sasa nyumbani ndo uchungu ukaja sasa.
Yeah. Okay.
Baada ya kumwona mamangu mdogo nililia sana, nililia sana sana sana.
Mm.
Na nikawaza, nikasemaje, hii siri ilikuwa ni ya kwangu mimi,
Mm. Yeah.
Huyo rafiki yangu ambaye saizi hayupo duniani na rafiki yetu mwingine ambaye mpaka saizi yeye yupo.
Mm. Okay.
Na askofu wetu alikuwa anajua, babangu wa kiroho alikuwa anajua,
Okay.
na mama kiongozi wetu wa kanisa la nyumbani alikuwa anajua.
Mhm.
Kwa hiyo tukajiuliza ni nani aliyevujisha, na kakaangu vile nilivyomwambia na mamangu huyo mdogo.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu kumbuka tuko kwenye vita kubwa.
Mm.
Yule dada bado anapambana kurudiana na mzee wangu.
Mm. Mhm.
Basi sasa pale mama akawa anasema ni nani aliyesema, ni nani aliyesema?
Mm.
Na kwa nini imekuwa hivi?
Yeah.
Ni rafiki yako yupi aliyeenda kule? Nikamwambia mama, mimi sijui ni nani.
Mm.
Unaona? Lakini mimi nikamwambia mama, mimi nahisi tu ni katika marafiki labda wa mwenzangu, au labda naweza nikahisi ni marafiki wa yule mwenzangu, ikawa sio, labda ni mtu tu mwingine kaamua tu nikamsingizia yule dada, kumbe sio.
Mm. Yeah. Yeah.
Basi kesho yake nikamweleza babangu, akaniambia njoo mwanangu, nikaenda mpaka ofisini, nikamueleza tukio zima.
Mm.
Pale pale baba akaniambia, mwanangu, nikwambie kitu.
Mm.
Hebu sasa achana na masuala ya mume wako.
Okay.
Sasa hivi mwangalie Kristo tu.
Mm. Mhm.
Kama ni wako Mungu kakupangia, ipo siku atakuja, na kama sio wako huwezi kulazimisha.
Yeah.
Mimi nafikiri hili swala lifute kichwani mwako, hebu endelea na maisha mengine.
Yeah. Mhm.
Nikamwambia baba sawa. Basi tukaomba pale.
Mm.
Tokea hapo sikuweza tena kumtumia hata message mume wangu yoyote.
Mm.
Sikuweza kumtafuta kwa chochote.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwaga nikimtumia message, zile message anamfudia yule dada.
Okay.
Akishamfuadia yule dada, yule dada ananitukana mimi.
Mm.
Kwa hiyo sikuendelea tena kumtumia message yote, nikakaa kimya, nikaendelea na maisha yangu.
Sawa, sasa kuna kitu nataka nizungumze kidogo na wewe hapo. Ni kuhusiana na namna ambavyo tunakutana na watu ambao wana hawa kama kina dada Joyce hapa na wengine wote ambao wamekuwa wakija hapa, tunakutana nao, tunazungumza nao. Namna ambavyo tunakutana nao kuna namna mbalimbali. Kuna wale ambao mimi labda naweza nikawajua, lakini kuna wengine wapo huko unapoishi wewe, wako mkoani, wako kijijini, wako mijini, una ukaribu nao, unawafahamu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kama kuna mtu unamjua ana story huko, ana shuhuda, ana mkasa, ana mapito aina fulani. Mimi siwezi kujua watu wa huko, ila ni wewe unawajua. Kwa hiyo kama unawajua, nisaidie basi niweze kukutana na hao watu na nicheki kupitia namba yangu ambayo ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Nicheki.
Dajui mimi nimekaa bwana muda, sasa unaenda mwezi wa 3 karibia wa 4, mwanaume mwenyewe hajaja, mimi nimeona tu nijifariji, mimi ninachotaka hapa nipate labda ya kuongeza mzigo. Huyo baba huwa anapita hapa, anapita na gari yake na ana mke wake, ana guest hapo mbele.
Mm. Mm. Yeah.
Mtaa ule ule wa ile ile duka.
Sawa.
Nikamuuliza ana guest wapi? Ana guest hapo mbele.
Mm.
Nikamuuliza huyo baba yukoje?
Yeah.
Sababu si yule dada nifichi kitu. Akaanza kunisimulia yule baba alivyo.
Yeah. Yeah.
Ananisimulia yule baba alivyo, ni mzazi mwenzangu yule mpale.
Ah, bingwa papa mtunza fedha kwenye mabendi.
Kwa hiyo yeah. Sasa yule dada nikampeleleza, nikamwambia yukoje yukoje dada, baba mmoja mrefu yuko hivi na hivi, anapitaga hapa na gari.
Mm.
Leo anakuja na gari, kesho anapita na gari. Alikuja siku moja hapa kununua taa za hapo, akaniona, akanipenda, tukaanza mahusiano. Nikamuuliza, sasa mimi tayari nikaa nimeshamgundua ni nani.
Yeah.
Nikamuuliza umetembea naye mara ngapi? Mara mbili.
Okay.
Dada Joy amenionga hela.
Mm. Mm.
Nikamwambia alikupa shilingi ngapi mdogo wangu?
Yeah.
Mara ya kwanza nimekutana naye akanipa 100,000.
Mm.
Akaniambia nisiwe, nikamuuliza swala la mume wangu na situation zote, akaniambia nisiwe na wasiwasi, atanisaidia, atanilipia karo ya mtoto ya shule.
Mm.
Sasa wakati huo mtoto wangu mimi hampi hata 100 wala anisaidii chochote.
Okay, sawa.
Mhm.
Pale pale kwa kweli nilijikaza, sikumuonyesha chochote yule dada ili aendelee kufunguka.
Yeah. Okay.
Nikamwambia mara ya pili nimeenda kutembea naye akaniambia nichukue hizi 200,000 niende nije niongeze mtaji, ndio unaona nimejaza humu kwenye vifremu. Yule baba kanipa na ameniahidi wiki ijayo ataniongezea kama 300,000 niongeze mtaji, hizi shilingi 10,000 10,000 za kula kila akipita hapa ananipa.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamuuliza swali, mke wake unamjua?
Mm.
Namjua, si anapita hapa na hapa dukani, wakati mwingine anapita ananisalimia mdogo wangu. Hey.
Mm.
Nikamwambia sikiliza, nikwambie mdogo wangu, yule ni mume wa mtu.
Mm.
Hebu dili na mume wako.
Okay.
Hebu fanya alternative, fanya biashara, achana na hizo mambo. Yule mume wa mtu, huoni kama unakosea?
Yeah.
Akaniambia hapana, mimi Dajoi, mimi najifariji, huyu baba amenisaidia, maisha yangu yaende, na saizi mawazo tena ya kuanza kumwazia mume wangu ni kama naenda na sahau, nafarijika kwa sababu nilikuwa siogi, sipaki mafuta, sifanyi chochote.
Mm.
Kwa hiyo baba amegeuka kama faraja kwangu.
Mm. Okay.
Hata saizi hapa nikimpigia simu, nikimbipu tu atanipigia.
Mm.
Nikamwambia okay, hebu mpigie nihakikishe. Namba ile ile ambazo nazijua mimi. Yule dada akainua, si namba zake si hapa.
Okay.
Nikamwambia mpigie.
Mm.
Kainua simu.
Mm.
Mambo. Kaweka round speaker yule dada. Hajui chochote. Mambo.
Okay.
Safi kwa dukani. Sasa vipi kuhusu ile issue? Akamwambia issue gani? Ile issue ya kuniongezea mtaji. Akamwambia si nilikwambia wiki ijayo tutaonana. Tukionana yani usihofu, mimi nitakupa.
Okay.
Alafu anamuuliza umeshakula? Ah, leo mchana sina kitu. Okay basi baadaye kidogo nitakutumia kama shilingi 10,000 hivi ule.
Okay.
Aya, asante nashukuru. Aya, akakata simu.
Yeah.
Nikamwambia ni kweli anakusaidia, lakini mimi nikuombe huo msaada atakao kupa wa mwisho wa kuweka vitu dukani, naomba achana naye.
Mm. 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 Okay.
Achana naye kabisa, kwa sababu mke wake anapita hapa.
Mm.
Akikuona, akigundua, huwezi jua yule mwanamke yukoje, utaumia zaidi. Kwa sababu mimi sinajua.
Mm. Yeah.
Basi tukaongea pale, nikajikaza, tukala chakula, nikashinda pale, jioni nikaondoka nikaenda nyumbani.
Okay.
Nilipoenda nyumbani nikamwambia Mama Steve. Nikamwambia Mama Steve.
Oh, Steve wako wengi. Kuna wako watu wanaitwa Steve wapo wengi sana na wana mama zao.
Nikamwambia basi, nikamwambia yule dada, nikamwambia ninaomba mdogo wangu kama kesho utaweza, naomba njoo ulale nyumbani kwangu, kuna vitu nataka kuongea na wewe.
Mm. Mm. Yeah.
Kweli Dajoi? Nikamwambia naomba uje. Takuja dadangu, umenishauri mambo mengi, tumekaa mpaka saizi nimekaa sawa na maisha yangu yanaenda.
Mm.
Nikamwambia okay. Kweli kesho yake akaja, kafunga ofisi akaja na mwanae.
Mm. Mm.
Tukala, tumeweza kula, tumekaa hapo, nikaanza kumwambia, nikamwambia Mama Steve,
Mm.
unabali huyo unayetembea naye ni mzazi mwenzangu. Akashtuka.
Okay.
Dajoi, Nikamwambia yule ni mzazi mwenzangu, anaitwa baba fulani. Na ndio huyo niliyekusimulia kwamba nimezaa naye ana hela lakini hanisaidii kitu chochote, nahangaika na mtoto mpaka dakika hii.
Okay. Mm.
Akaniambia Dajoi, nikamwambia ndio, na kama muamini namba zake ninazo, nimpigie usikie.
Mm.
Kweli dadangu nisamee, mimi nilikuwa sijui. Nikamwambia sikulaumu wala sikuhukumu, na ndio maana ulivyoniambia sikupaniki, sikufanya chochote. Na ndio huyo mama ambaye alikuwa ni mke mwenzangu, ndio huyo.
Mm.
Kwa hiyo ninakusihi, yule mama ni mkorofi, yule mama ninakuomba akigundua atakuchinja.
Yeah. Mm.
Nakuomba achana naye.
Okay.
Najua nisamee, mimi nilikuwa sijui huyu mwanaume. Nikamwambia please, mimi sikuhukumu wala sitaki kukosana na wewe wala sijapanic wala sikuhukumu kwa chochote.
Yeah.
Naomba tu akishakupa hiyo hela, mimi nakuruhusu.
Mm.
Akishakupa hiyo hela mtaji, mdogo wangu, achana naye. Hakufikishi, yani yule anakudanganya kabisa, anakudanganya.
Okay.
Nakuomba. Yule dada alitubu sana mbele yangu, Dajoi, nilikuwa sijui, naomba unisamee, nilikuwa sijui.
Mhm.
Nikamwambia kuwa na amani, yaani kuwa na amani kabisa.
Yeah.
Sasa mimi roho ikaniuma, nikawaza hivi mwanaume hajui mtoto anakula nini, hajui anafanya nini.
Mm.
Umwombe hata 10,000 hakupi, anakwambia hali ngumu, biashara ngumu. Anaenda gesi anamlipa, anampa mwanamke 200,000, anamwahidi 300,000, mtoto wake huko hajui hata akiumwa hata panado.
Mm.
Mimi nikamwambia Mdogo wangu hamsaidii mwanangu chochote, leo anakuja kukuonga wewe laki, nenda gesti, anakupata 10,000. Mimi hata 5,000 hanipi.
Mm.
Nikamwambia bado unahisi kwamba yuko sawa huyo mwanaume? Nikamwambia achana naye.
Okay.
Nikamwambia mimi nakuruhusu wewe, pata ule mtaji, wewe chukua, weka dukani kwako, mpige chini basi.
Mm.
Yaani yule dada alitubu, nikamwambia kuwa na amani, mimi sina chochote. Ila nakuonya tu kwa yule mama, akijua hilo duka utahama, huu mtaa utahama, utarudi kwenu.
Mm.
Naomba please achana naye.
Okay.
Basi kweli yule dada akafuata nilichomwambia, akapewa hiyo hela akaweka dukani.
Mm.
Baada ya kumwambia yule dada, kesho yake nikampigia simu huyo mzazi mwenzangu.
Mm.
Nikampigia simu nikamwambia samahani, naweza nikakuona?
Mhm.
Kwani kuna shida gani? Nikamwambia tu na shida na shida na wewe sana, naomba tuonane. Shida ya kuhusu nini?
Mhm.
Nikamwambia kuhusu tu mtoto, naomba tuonane. Kafanya nini? Si uniambie kwenye simu. Nikamwambia hapana, naomba tu tuonane.
Mm.
Kwani saizi uko wapi? Wakati huo niko nyumbani, nikamwambia niko maeneo ya Pasiansi.
Mm.
Pasiansi sehemu gani? Nikamwambia Pasiansi sokoni. Nikiwa na lengo nikute kwa yule yule dada. Nikamwambia
Ukiwa umelenga nini na wewe?
mimi nilikuwa nimelenga ajue anachokifanya kwamba nimegundua.
Lakini wewe kipindi hiko uko naye.
Siko naye. Yaani shida yangu tu ajue.
Ah, okay.
Basi
Huyo mwenzio ulimwambia kama umemwita?
nilimwambia na tulipanga.
Ah, okay, sawa.
Wakati huo ameshapewa hela ya mtaji tayari ile ya pili.
Sawa.
Kwa hiyo tukapanga.
Okay.
Na lengo la kupanga ili dada achane naye.
Ah, sawa.
Basi nikamwambia niko maeneo ya Pasiansi. Pasiansi sehemu gani? Nikamwambia hapa sokoni, barabarani.
Mm.
Ah, okay basi.
Mm.
Nipe kama nusu saa nakuja. Nikamwambia haya.
Mhm.
Basi yule dada akaniambia Dajua anakuja, nikamwambia ndio. Kweli muda kidogo akanipigia simu.
Mm. Mhm.
Uko sehemu gani? Nikamwambia njoo hapa mbele mbele kwa chini kama unaenda kwenye gesti yako.
Mm.
Ah, sasa huko tena unajua huko mke wangu anaweza akaja. Nikamwambia wala kuwa na amani, sio huko chini kabisa, ni hapa tu juu juu.
Okay.
Haya basi nakuja. Akafika mpaka ile maeneo karibia na ile duka, kwa sababu kwenye ile duka ndo kwenye kona ya kuingilia sasa kwenda kwenye gesti yake, duka liko kwa pembeni na yule dada.
Mm. Okay.
Nilivyoiona gari nikamwambia niko hapa nimesimama. Sehemu gani? Nikamwambia hapa kwenye ile duka la vifaa vya umeme.
Mm.
Sasa tena huko si upande huko juu. Nikamwambia wewe njoo, mimi niko hapa. Kwani kuna nini? Mbona unaogopa?
Duka la vifaa vya umeme ndo najua ndo hilo ambayo yuko huyo mwingine.
Yule dada
Okay.
akajitutumua yule baba alivyokuwa mpaka pale.
Mm.
Vipi?
Mm.
Ingia kwenye gari. Na yule dada anaona.
Mm.
Ingia kwenye gari. Yule dada akamsalimia, za saizi nzuri, mambo mzima, upo za siku. Unaona alivyovunga?
Mm.
Hey, yule dada akamwambia hivi, nafahamiana na dada Joy?
Okay.
Pale pale, nafahamiana naye, huyu ni mzazi mwenzangu. Hivi sijawahi kukwambia?
Okay.
Sijui mimi dada Joy najua naye mbona muda mrefu sana.
Yeah.
Ah, basi ndio hivyo. Ingia basi kwenye gari, yani hapo anatetemeka.
Mm.
Mimi nikaingia kwenye gari, nilivyoingia kwenye gari nikamwambia sikuwa nakuitia chochote.
Mm.
Ila nilikuita wewe unatembea na yule dada.
Mm.
Mimi natembea naye, yeye ndio kakwambia? Nikamwambia ndio kaniambia.
Mm.
Kwa hiyo uliniita ili uniaibishe? Nikamwambia sijakuita ili nikuaibishe, ila nimekuita kwa sababu mtoto umhudumii chochote.
Mm. Mm.
Yule dada umemuonga vingapi?
Mm.
Kwa hiyo akakwambia mbona anatuchonganisha? Yaani akaanza kusala hapo. Mimi ndio umenitia hichi, kwa umenitia ili uje uniaibishe.
Mm.
Nikamwambia sikiliza, roho yangu imeniuma sana. Nahangaika na mtoto, nateseka, hujui hata mia ya Panadol.
Mm. Mm.
Lakini wewe unaenda unamuonga laki, unaenda naye gesti za gharama, mwanao hata 5,000. Kweli?
Yeah.
Nikamwambia basi sawa, nashukuru. Ni hicho tu ndo nilichokuitia, sina kingine.
Mm.
Nikamaliza nikashuka kwenye gari nikaondoka.
Alikupa bei gani?
Nani alinipa begeni?
Papa Mpare.
Hata mia. Mimi shida yangu tu kwa mimi na yule dada tumepanga aumbuke yule dada achane naye basi.
Ah, okay. Kwa hiyo si lakini si ulikuwa umezungumza masuala ya mtoto.
Hakunipa chochote wala sikumuomba hela yoyote.
Ah, okay, sawa.
Basi. Nikashuka kwenye gari mimi nikaondoka nikarudi dukani kwa yule dada. Yeye akarudi akaniona nimekaa mule mule dukani.
Mm. Mm.
Muda huo hakufanya chochote.
Mm.
Kesho yake akampigia simu yule dada, akamtukana sana.
Mm. Mm.
Umenichonganisha. Unajua mwanamke nimetoka naye wapi? Kwa ilikuwa njama yako. Akamwambia hata mimi pia sina shida na wewe. Sikujua kama wewe ndo dada, wewe ndo baba uliyezaa na dada Joy.
Mm.
Hujui mimi Joy nimetoka naye wapi? Joy kanisa.
Kwa hiyo kila mmoja anasema Joy ametoka naye mbali.
Hujui mimi Joy kanitoa wapi? Joy nimetoka naye mbali sana. Mimi sikujua kama wewe ni mzazi mwenzake. Kumbe wewe ni mshenzi tu.
Mm.
Kuanzia leo sitaki mazoea.
Na mtaji wote anamtukana bado papa.
Oh.
Ehe.
Kuanzia leo mimi sitaki mazoea.
Ehe.
Basi wakatukana napo kwa simu wakamaliza, akatuma na message yule dada, message zote akaja kunionyesha walizofokeana.
Mm. Pindiko mtaji ashachukua.
Basi mimi si nilimnusu nikamwambia chukua mtaji afu achana naye.
Mm.
Basi ndo wakawa wameishia hapo.
Mm.
Basi baada ya kuishia hapo yule dada akawa ameendelea, lakini mimi lengo langu lilikuwa ni kwamba tumdhihirishie, yani nimdhihirishie kwamba mimi nimejua kile anachokifanya.
Mm.
Na ili yule dada achane naye kwa sababu mke wake angejua yangekuwa mengine.
Okay.
Basi
Mm.
after hapo mi baadaye, kwa sababu nikaa nimeshaacha sasa kwenda tena kwenye kushona,
Mm.
nikaa naenda kwa yule dada, tunashinda naye pale.
Mm.
Wakati mwingine anaondoka labda anaenda kwenye mambo yake, mimi nabaki pale dukani nauza hivyo, nikirudi jioni, akirudi jioni anaweza akanipa hata 5,000, 10,000.
Mm.
Basi kodi kule ya nyumba ikawa imeshafika.
Mhm.
Ilivyofika mama mwenye nyumba sasa akawa anaanza kusala kodi kodi, ikawa ni simu kila wakati, usumbufu.
Mm.
Wakati huo nawaza pesa hakuja huku, na wakati huo yule mchunga huyo mtumishi wa kwa nabii akawa anaendelea, nikawa naongea naye kwenye simu ananiombea.
Nabii wa kiganja.
Yes.
Okay.
Akawa ananiombea, huyo msaidizi wake akawa ananiombea, nikamwambia najipanga mimi nitakuja, akaniambia tu Joy jitahidi uje ili uonane na baba, mimi na imani matatizo yako yataisha.
Mm. Mm.
Basi yule mama mwenye nyumba naye akawa anasala.
Mm.
Ikabidi sasa nikamwomba yule dada mwenye duka lile, nikamwambia, nikamueleza hali halisi, nikamwambia hapo nataka nitoke kwanza, naomba nijihifadhi kwako, naomba nitoke kwanza ili nitafute kodi ya huyu mama nikiwa sipo pale, kwa sababu mara nyingi anaweza akaja hapa akanifokea au akanifanyia kitu chochote, labda kutolea vitu nje.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo akijua labda sipo anaweza akawa ananipigia simu niko mbali.
Yeah.
Basi yule dada akasema haina shida dada Joy, umenisaidia sana kiufahamu, umenishauri mambo mengi mpaka nimekaa sawa. Akaniambia haina shida njoo. Basi ikabidi niende pale kwenye kile chumba, nikabeba baadhi ya nguo na vitu, nikaenda kukaa kwa yule dada. Tukawa tunaamka asubuhi tunaenda mpaka dukani kwake.
Mm.
Basi huku mama mwenye nyumba yule anapiga simu.
Mm.
Nikakaa kwa yule dada mwezi wa kwanza, mwezi wa pili.
Mm.
Yule mama ananiambia sasa kodi inaongezeka, itabidi hivi vitu nivizuie.
Mm. Mhm.
Au aidha niviuze mimi nijilipe hela yangu vitakavyo.
Mm.
Basi ikabidi sasa mimi nimwambie yule ndugu yangu, bwana kuna ABCD, mimi pale nimeshindwa kulipa kodi, vile vitu viko pale ninashindwa hata kwenda kuvitoa.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwaje? Wakati huo ndugu yangu ameshajifungua sasa.
Mhm.
Basi yule ndugu yangu akaniambia sasa cha msingi mimi sina cha kukusaidia kwa sababu mimi tayari niko kwangu naishi kwa huyu mwanaume.
Mm.
Basi mimi
Mm.
naruhusu uza vitu, baadhi ya vitu uza, upate hiyo hela, ulipe hiyo kodi.
Mhm. Mm.
Sasa wakati huo huo mule kwenye vile vitu nilivyovichukua kulikuwa kuna makochi ya mume wake na huyo ndugu yangu. Kwa yale makochi mume wake alikuwa anayahitaji.
Okay.
Na nimeshindwa kuyatoa mule kwa sababu mwenye nyumba kazuia mpaka nilipe Kodi ya hiyo miezi ambayo Basi yule ndugu yangu tu akaniambia uza hivyo vitu ili tutoe haya makochi ya huyu mume wangu, kwa sababu hapa nyumbani hapakaliki.
Yeah. Mm.
Na yule mume wake na huyo ndugu yangu akaa sana ananisumbua kwenye simu, na yeye huku mimi nataka makochi yangu hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya nikapiga bei, nikauza vitu, baadhi ya vitu nikauza.
Okay. Mm.
Nilivyouza nikalipa hiyo kodi, nikalipa na hiyo miezi ilikuwa imeongezeka, nikatoa yale makochi nikampa yule mume wake na huyo ndugu yangu.
Yeah. Mm.
Hapo hapo nikawa nimepata sasa na nauli ya kuja huku Dar es Salaam.
Mm. Dar es Salaam. Mm.
Lakini kabla sijaja nikaongea na yule mchungaji msaidizi.
Okay.
Nilivyoongea naye nikamwambia kwamba sitaki sasa safari hii nije labda nifikie kwa rafiki ama kwa ndugu, kwa sababu najua naweza nikafikia huku matatizo kama hayo, naweza nikafikia mtu akanichukia nikagombana na watu.
Mm. Yeah.
Sitaki.
Mm.
Nikamwambia naomba unitafutie chumba.
Mm.
Nitafutie chumba, lakini nitafutie chumba nje ya mji.
Mm.
Akaniambia sawa, juu cha shilingi ngapi? Nikamwambia cha bei kadhaa. Akaniambia sawa.
Mm.
Basi wakati huo huo
Mm.
nikawa nimemwambia yule mamangu mdogo, nikamwambia mama mdogo,
Mm.
nilikuwa na shida na pesa kiasi fulani,
Yeah.
ninataka ninunue friji.
Okay.
Ile friji nifanyie biashara ya kuuza maziwa.
Mm. Okay.
Naomba unisaidie kama una kiasi fulani na mimi na kiasi fulani. Mamangu akasema sawa, basi mimi nitaenda kukopa kwenye chama, nitakusaidia.
Mm. Mm.
Basi kweli mamangu maskini akaenda kukopa kwenye chama, akanitumia ile hela. Kwa hiyo nikachanganya, nikawa nimepata ile nilokuwa nayo na ile alonitumia mamangu.
Mm.
Nikachanganya, nilivyochanganya yule mchungaji akanitumia message kwamba nyumba, akanipigia simu akaniambia nyumba imepatikana, tuma hela, akanipa na simu nikaongea na mwenye nyumba.
Mm. Mm.
Wakati huo namtumia pesa sijawahi kumuona wala hanifahamu simfahamu.
Okay. Mhm.
Nikamwambia mimi nakutumia tu kwa imani, kama utanidhulumu, kwa sababu da matapeli ni wengi.
Mhm.
Basi nikamwambia kama utanidhulumu Mungu anajua. Akaniambia Dajue, kuwa na amani, mimi siwezi, na wewe una matatizo.
Mm.
Kweli yule kaka alikuwa ni mwaminifu sana. Kweli akachukua, akanichukulia hicho chumba, akaniunganisha na mwenye nyumba, nikaongea naye.
Mm. Mm.
Basi ndo nikajipanga sasa.
Yeah.
Nilivyouza vile vitu pale, kwenye ile ile nyumba nilikuwa nimepanga, kulikuwa kuna dada ambaye anaishi mule.
Mm.
Yule dada ni Mkenya.
Okay.
Yule dada naye kapitia maisha magumu sana.
Mm.
Na ana story moja nzito sana kwa maisha aliyopitia. Kwa hiyo na mimi yale nilikuwa napitia tukawa kama mtu na ndugu yake.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine akawa labda akilala njaa anakuja kula kwangu. Mimi nikiwa sina naenda kula kwake hivyo.
Mm. Mm.
Basi yule dada akaniambia, nikamwambia naomba nijipange hizi siku ngapi ngapi
Mm.
ili niondoke kwenda Dar es Salaam.
Mm.
Basi ikabidi baada ya kuuza sasa vile vitu ikabidi nikae kwa huyo dada ambaye ni jirani yangu.
Mm.
Nikakaa siku mbili tatu pale nikajiandaa. Basi siku ya siku nikaondoka asubuhi nikapanda basi nikaja Dar.
Mm.
Lengo la kuja Dar kwamba nitibiwe.
Okay.
Basi nikaja Dar, kufika yule mchungaji kweli akanipokea stendi hapo Ubungo hapo, akanipokea moja kwa moja
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
mpaka huko ninakoishi sasa hivi.
Sawa.
Nimefika pale sina cha godoro, sina nini, kwenye begi nimebeba shuka 4 tu na nguo zangu.
Mm. Okay. Mm.
Nilipofika pale nikakuta yule mchungaji kaniwekea kwenye chumba kigodoro kama cha futi 3 hivi.
Sawa.
Kigodoro kama cha futi 3, akaniambia Dajue utafikia hapa, kuta tu unalala hapa, utajipanga. Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi ndo nikaanza maisha hapo, ndo ambapo nakaa mpaka dakika hii.
Okay, sawa.
Basi nikalala.
Kesho yake asubuhi tukaamka. Kwa hiyo
Hilo godoro lilaliaje kwanza la futi 3? Uliamua miguu ndo ikae kwenye godoro, kichwa au ni?
sawa, sijui nimekosea, sijui ni futi 3, sio yani kipana kidogo ambacho naweza nikaweka mwili labda miguu kidogo ikabaki chini.
Ah, sawa.
Sasa sijui ni futi 3 ile sijui. Yani kadogo dogo ambako yani anaweza akalala mtoto labda wa miaka 12.
Okay. Sawa.
Basi. Sasa sijui ni futi 3 jamani, sijui nimepatia, sijui nimekosea.
Hamna shida, sisi kwa sababu miguu ilielea, basi hamna shida, tushajua kilikuwa ni kidogo kwako. Yeah.
Basi nikafika, basi nikaanza kulala pale. Wakati huo sina kijiko, sina sifuria, sina chochote.
Okay.
Basi nilichokifanya asubuhi, namtuma yule
Mm.
kaka anaenda kununua chai kwenye hizi chupa za maji ya kunywa. Hizi kama design chupa, anaenda kununua chai, akanitafutia kikombe, akaleta sahani moja na kijiko na kikontena.
Okay. Ah, kama hizo. Yeah. Yeah.
Akaleta pale. Kwa hiyo ile asubuhi anaenda ananinunulia chai labda na chapati, ananiletea na kunywa.
Mm.
Ikifika mchana anaenda na kile kikontena, namtuma anaenda anachukua chakula.
Mm.
Analeta. Nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikamtaarifu sasa mamangu mdogo. Nikamwambia mama, mimi Mwanza nimetoka, niko Dar es Salaam. Mamangu akashtuka sana. Akaniambia kwa nini umeenda huko? Nikamwambia tu mama, nimekuja kujaribu maisha nitafute.
Mm.
Mamangu alisikitika sana, akasema kwa nini umeenda, kwa nini hujaniambia, si ungerudi tu nyumbani.
Yeah.
Nikamwambia mama hapana, ngoja nijaribu.
Mm.
Kama nitashindwa mama nitarudi.
Mm. Mm.
Mamangu alisikitika sana.
Mm.
Sasa kwa huko unaishije, mtu una kazi, unaishije? Nikamwambia mama naishi, Mungu atanisaidia.
Mm.
Nikamwambia lakini pia nimekuja tu nitafute uponyaji wa matatizo yangu, maanake sielewi kwamba kila ninachofanya kiendi, mnaumwa.
Yeah.
Basi mamangu hakujisikia vizuri kiukweli, kabisa hakujisikia vizuri.
Mm.
Na alilalamika sana, lakini ndio ikawa hivyo nishafika sasa sina jinsi.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Basi nikakaa hiyo, ndio yakawa maisha yangu, na ananinunulia chai hotelini, hata kikombe kimoja nampa hela, nakunywa mchana, asubuhi, mchana chakula, jioni.
Mm. Mm.
Basi siku ya siku dirishani kwenye kile chumba nilifunga vile vitenge nilivyoenda navyo. Nikafunga vitenge madirishani kama pazia.
Kama pazia. Okay.
Kwa hiyo siku ya siku nikamwambia yule kaka, naomba unisindikize Karume. Akaniambia Karume ndo kuna vitu bei rahisi. Sasa sikuwa najua kama nitakuta vitu bei, lakini ananiambia Karume ndo kuna vitu bei rahisi na mapazia bei rahisi.
Soko la mtumba. Sawa.
Nikamwambia tu nisindikize nikanunue pazia za hapa na mito miwili.
Mm. Okay.
Basi kweli akanisindikiza Karume kule, nikafika mpaka pale dukani, nikaulizia pazia, nikaulizia pazia, nikanunua pazia zangu mbili
Mm. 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 Mm.
na mito miwili ya kulalia.
Yeah.
Basi nikarudi, ikatokea kaka mmoja